Unafanyanga daktari, kazi yako unafanyanga.
Daktari kazi yake
Unaona huo jeuri sasa unaanza kuisha.
Ona kameisha mama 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 mama, hata mdomo imefungwa.
Eh, kierere kierere kierere. Na hata hana kitu, lazima afanye hivyo. Si unaona sasa mdomo imefungwa.
Tulia tu.
Hmm? Weka loudspeaker.
Na uweke loudspeaker tusikie.
Eh, hello.
Hello.
Eh.
Hebu leta hiyo gari hapa.
Ah, sawa basi unipigie hata location nijue penye uko.
Sawa, nakupinia nini WhatsApp sahi.
Sawa.
Sawa, na ufanye haraka sawa? Ni waste hapa.
Who is God? God is not a man.
Ah, wow, daktari, oh, thank you so much.
Oh. Who is God? Oh? Daktari kazi yako unafanya.
Hey, kazi yako fantastic.
Daktari kazi yako inafanya vizuri. Ndio maana leo unaona kama nimetulia.
Si unaona?
Leo sijataka vita.
Hello hello guys, manze welcome to Msafiree Show guys, kama kawaida mnajua kenye tunafanya guys manze. So guys, leo tumetafutana manze na pia nikaita mama ya Justin, tuko na Mangwasha hapa hivi. Tuko na Amina. So Amina amekuja na daktari leo, amesema lazima vitu zake zote apate leo. Yeah. So uko aje?
Niko poa sana.
Uko poa?
Yeah.
Yeah, daktari uko aje?
Yes, niko salama.
Uko salama kabisa?
Ndio, nimefika.
Mama Justin mambo?
Niko salama kabisa, hata nimepona.
Uko salama? Mm.
Yeah.
Oh, sawa. Mangwasha uko aje?
I'm good.
You are good?
Yeah.
Najua uko unataka kukuja lakini usijali, lazima unajua tusuluhishe maneno, si ndio? So ile siku yenye mlimalizana na mama na baba ya Justin huko akasema sijui mnaenda kwa nyumba, mlienda kwa nyumba?
Baba Justin tulienda naye kufika kwa mlango hivi akanikalisha kwa kitu, we mama kaa chini.
Mm. Mm.
Pap.
Mm.
Ai, nikasema sasa shida ni nini?
Mm.
Akamwambia, akaniambia hata wewe umezeeka, mimi narudi kwa kale kachungwa.
Mm.
Nikasema kweli?
Mm.
Akasema eh. Nikamwambia kumbe ulikuwa unanidanganya tu umerudi na hujarudi.
Mm.
Ulikuwa unafunga wale watu macho.
Mm.
Ha?
Mm.
Mimi nikakaa tu.
Mm.
Sasa alirudi huko.
Mm.
Mm.
Oh.
Alirudi huko lakini sasa amebadilisha kidogo because alinitumia pesa ya chakula, nikaenda na chakula, nikanunua chakula, hata watoto walikuja kuniona, kuniuliza kuliendaje kwenye tulikuwa na mzee.
Mm. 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 Mm.
Mm.
Haya basi poa, ni sawa. So Mangwasha, ni ukweli mko na baba ya Justin kwa nyumba?
Eh.
Haya basi ni sawa. So Amina, ulikuwa unasemaje? Unajua sasa mama ya Justin hakujui. Huyu ndio sasa mama yake.
Oh, huyu ndio sasa biba mzee.
Mm.
Oh, hiyo ni poa nimemuona.
Mm.
Kumbe huyu msichana amemfanyia yani maisha yake imekuwa hivi mabaya.
Mm.
Yeah, sasa mimi leo nilikuwa nimekutafuta nikuje na daktari since tuliongea na ude alete hizo vitu lakini alikataa.
Mm. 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 Mm.
Tunajua juu last time fight iliyokana sikutaka tena kitu kama hiyo tena ijirudilie.
Mm.
So that's why nimekuja na daktari amuongeleshe tena kama atanipea gari yangu.
Mm. Mm.
Nipe mimi niishie nayo.
Mm.
Yeah.
So umesikia daktari leo kuna kibarua ingine.
Yes, unajua sasa mi niko nikiahidi mtu kitu lazima nitimize.
Mm.
Na mi kazi yangu naifanyanga step by step. Sifanyingi vitu ati inafanyika yote mara moja, kuna vitu zinaweza complicate kwa sababu natakanga kuangalia vile process itaenda. So tulianza na nyumba, tukaenda mambo na title deed, kupata shamba, na nikamwambia mambo ya gari asikuwe na haraka na muda imefika, na nikamwambia sasa ni wakati wa hiyo gari kurudi. Sawa sawa.
Mm.
Na ndio maana niko hapa sasa, niko hapa, siko hapa kiajali. Niko hapa nikijua kabisa kabisa kazi yangu ni nini na nini ambayo nastahili kufanya.
Mm. Mm.
Mdhulumiwa apate haki yake na anayedhulumu pia apate haki yake.
Mm. Mm. Oh. Haya basi.
Mimi siangaliangi kuna hukumia kama umedhulumu mtu tunamalizana.
Mm.
Ndio. Na mimi kama umedhulumu mtu na tumefanya kazi, mimi si adui wako.
Mm. Mm.
Hiyo ndio hivyo hivyo.
Mm.
Yes.
Sasa daktari, itabidi sababu leo nataka niache maneno yote mikononi mwako.
Yes.
Sasa wewe ndio unajua venye utadeal naye because mimi najua nikimwongelesha tu hivi atakataa na obvious tutafight. Na hiyo ndio kitu yenye mimi sasa sitaki. Sitaki nikukosee heshima tena leo.
Haina shida kwa sababu anajua chenye tumekuja hapa.
Mm.
Sasa labda mwenyewe aongee aseme amefikia wapi process ya kuleta gari, kwa sababu nilikuwa mara ya mwisho tukiachana na yeye nilikuwa nimemwambia pia mambo ya gari.
Mm. Mm.
Mm.
Sasa ni akifika hapa anajua nini amekuja, si hata amekuja hapa kiajali.
Mm.
Ndio.
Sasa ni wewe ndio utamuongelesha sababu mimi sitaki kumuongelesha.
Haya.
Ni sawa sawa, haina shida.
So pia Mama Justin kuna mambo alikuwa amesema anataka kukuelezea kidogo. Sijui utafanyaje. So Mama Justin pia alikuwa amesema sijui unataka kuongelesha daktari, sijui unataka huyu msichana afanye nini. So serikali.
Kwanza kabla sijaongelesha daktari ni huyu msichana
Mm. Mm.
Baba Justin alikuja akaniambia siku nyingine. Unajua sisi huwa tumeandika wasichana wengi wa kazi sana. Kaniambia kuna msichana nimepata mzuri sana, nimemwandika mini supermarket yetu. Nikasema ni vizuri. Sasa msichana ndio nimemuona sasa. Hii sura ni kama nimeonako kidogo tu kwa umbali kwa mini supermarket yetu. Lakini vile alifanya kazi vizuri sana. Hakukuwa na maneno yote. Lakini Baba Justin akaniambia, huyu msichana nataka nimsaidie aende majuu. Unaona? Sasa wakati alimsaidia akaenda majuu. Sasa tena nimekuja nikasikia mambo ati alikuwa anatuma pesa, sijui Baba Justin, sijui ana invest ya muenulia gari na vitu zingine. Alafu kuna huyu. Ehe. Sasa huyu kumbe wakati huyu alienda majuu kufanya kazi Dubai, sasa huyu naye akaandikwa pale. Sasa akaandika akachukua kitu yote, akachukua bwana, kila kitu ni yake. Lakini huyu msichana alikuwa mzuri, ninamjua. Sasa wakati tuliongea na Baba Justin siku ile, Baba Justin alikubali mimi ndio bibi. Huyu alikuwa tu, si mnamuona vile aka. Unaona kama huyu anaweza kuwa bibi. Sasa huyu anirudishie nini vitu zangu. Nataka anirudishie vitu zangu zote. Atoke kwa mali yangu yote. Anirudishie. Juu Baba Justin naona kidogo ako na roho ya kurudi kwa nyumba kabisa, kidogo huyu anamfuruta. Alimpigia simu sana kitambo tena atoke kwa nyumba, alimsumbua na simu mpaka ikafika wakati Baba Justin aka switch off simu. Wakati alifungua alipata huyo amerusha matusi kama milioni 1. Sasa akaamua tu tena arudi huko.
Kumbembeleza.
Sawa sawa. Sasa Mama Justin, nimesikia kitu yako na nimeshaona shida mahali iko. So kitu ya kwanza nitakusaidia mambo na mzee. Sawa sawa. Kwa sababu vile nilipiga hesabu yangu, vile nimepiga darubini, mzee wako tukifanya kazi hata leo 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 utanipigia simu mwenyewe uniambia amerudi kwa nyumba na amekuwa bwana. Unajua maana ya bwana kwa nyumba? Bwana kwa nyumba ni maana alale kwa nyumba na afanye kila kitu ambacho bwana anastahili, kutoa support na kila kitu, mambo ya siri zote zibaki wapi? Kwa nyumba. So hiyo nimekuahidi personally.
Nitashukuru sana daktari.
Alafu pia nitakufanyia, yani baada ya hapa unione, hivyo ndo namaanisha. Baada ya hapo unione, nitakusaidia mambo kwa sababu nimeona pia una roho mbaya. Sawa sawa.
Ndio daktari.
Yes. Lakini kitu yenye tumetuletea hapa kwanza yule msichana yule arudishe lile ni gari, si ndio?
Yeah, ndio.
Yes.
Sababu tulishambembeleza lakini alikataa.
So lazima tutafanya kila kitu. Tutafanya kila kitu mpaka kila mtu apate haki yake.
Yeah, itabidi tumefanya hivyo.
Unajua ukifanya mabaya uko na haki yako, ukifanya mazuri pia uko na haki yako. Sasa utapata haki yako baada ya kudhulumiwa, mdhulumiwa pia apate haki yake, kila mtu aende maisha yake, si hapo iko sawa? So acha niongee na yeye kidogo.
Aya.
Oh, msichana yangu.
Siujibu.
Ako na kiburi, ako na kiburi.
Nijibu nini? Nilishamwambia siitwi msichana wangu. Mi si sasa nanyamaza juu mi siitwi msichana wangu.
So mara ya mwisho tukikutana na wewe tukikuwa pamoja, mara ya mwisho kabisa tuliongelea pia mambo ya gari, na pia unajua ile gari sio lako. Sawa sawa. Ulipewa na Baba Justin.
Ongea kwa sauti nikusikie. Sasa ukinini hapo nitasikia nini? Kama huwezi ongea kwa sauti uniambie.
Natumai unajua chenye nimekuleta hapa.
Ah, mi siko hapa.
Unajua hapana, hakuna haja tuongee kimafumbo.
Eh.
Na unajua kila kitu ambacho kinahitajika. So haki ya wenyewe naomba tuulete. Unajua leo nimekuja kushuhudia. Sijakuja hapa sijui kufanya visarakasi, hapana. Nimekuja tu kushuhudia. Hata pia mimi nifurahie utamu wa kazi yangu. So naomba tu kama kuna gari mahali iko, transfer vizuri tu, tusikufanye isikuwe na mambo mengi.
Sasa msichana mmoja ndiye atatukula kichwa.
Unaomba nani? Unaomba nani?
Ananikula mimi ya kichwa, anakula mimi msichana mmoja huyu.
Usinipoint hivyo.
Wewe unaweza taka afanye nini?
Daktari huyu.
Mimi.
Wewe ukanipa nafasi.
Jaribu uone.
Daktari, umesikia mama vile nimefanya kumumaliza. Mtu mmoja atatukulaje kichwa watu wawili?
Hamwezi nimaliza mkiwa nyinyi nyote hapa, hamwezi nimaliza.
Watu wawili anatukulaje kichwa? Aka kama mtu.
Hamwezi nimaliza,
Surely.
Mangwasha.
mnamaliza nani? Hamwezi nimaliza.
Ai.
Check story.
Ai.
Wewe ufanya hizo visarakasi vyako utoke hapa uende.
Aka ukakamaliza andi asikuje kusumbua mwingine tena.
Mnaniwestia time. Nisumbue nani? Hamwezi nimaliza, ni panganga tu mingi, hakuna penye mnaweza nifanyia.
Utamaliza once and for all.
Unaona madhe, kitu yenye tunataka tu yani aturudishie vitu zote, abaki anateseka ndiye ajue the meaning of life.
Hata ndio hiyo sasa. Daktari hivyo.
Tusimmalize.
Hawezi baki akiteseka juu.
Hakuna kitu yenye nateseka, nateseka aje? Unaongea kama mnyama pori aje wewe?
Tunataka tu arudishe vitu zenye, akurudishie vitu zako.
Si akisharudisha vitu, akishaturudishia vitu, obvious atabaki na nothing. Sasa tunataka ajue meaning of life.
Atabaki si maybe kuna pesa yake alikuwa anafanyanga kazi place nyingine ako nayo.
Labda alikuwa anaiba kwa duka yangu, hakuna kitu
But sasa kenye tu tunataka hapa ni
Wewe usiniite mwizi
kingine. Ulikuwa unaiba
sikiza.
wewe tena.
ukificha.
Mimi ni mwizi, wewe ni mkufi. Si ulishakufa, wewe ni mkufi.
Si basi tulie Mangwasha. Sisi tunataka Urudishie huyu gari yake. Alafu pia hiyo kwa hiyo mini supermarket utoke hapo, wachie mama ya Justin.
Nitoke niende wapi?
Hivyo ndio nataka.
Na ni hand over kila kitu.
Na hand over, si ndio daktari?
Yes, na hakuna mtu ambaye anakuchukia hapa. Kila mtu anadai tu haki yake.
Hapa kuna mtu anakuchukia. Leo tumekuja kwa njia nzuri. Na ndio maana mimi pia na ndio maana mimi
Tafadhali, hakuna mtu ambaye anachukia mwingine.
Kugombana.
leo pia nimekuja kama nimetulia.
Na nani anagombana?
Mdomo mdomo kama kasuku wewe.
Hebu tulia, tulia.
Na wewe hauna mdomo.
Si Mangwasha tulie. Unajua shida yako ni kuongea mingi kila saa. Daktari unasemaje?
Nimesema hakuna mtu ambaye anachukia mwingine na hakuna mtu ambaye anatakia mwingine maisha mabaya. Kitu ambacho tumeleta hapa ni kila mtu apate haki yake. Kitu kama umetolea jasho Mangwasha amesema kama kuna kitu ambacho umetolea jasho hiyo tutaguza. Lakini kitu ambacho sio chako, ambacho si haki yako kumiliki, hicho utarudisha na ni leo tu. Kwa sababu hii kazi nataka nimalizane nayo kabisa.
We mzee, ongea haraka, unaniwestia time.
Utarudisha, si
Narudisha nini?
Si urudishe, utaturudishia.
Hakuna kitu yenye narudisha mzee. We ndio nani? Kwani huyu ndio nani? Ghasia.
Utarudisha ukienda na magoti, utarudisha na magoti kwanza.
Nyinyi ndio kina nani? Hakuna kitu yenye narudisha.
Ona, madhi achana na yeye apige pige kelele.
Magasia nyinyi. Narudisha nini? Hakuna kitu yenye nilishasema, hakuna kitu yenye mnaweza nifanyia, hakuna.
Madhe, achana na yeye rap rap. After all akimaliza lazima atatutoa.
Mnanifanyia nini? Mi hakuna kitu yenye mnaweza nifanyia na hakuna kitu yenye narudisha.
Atarudisha. Atarudisha.
Si nilishawaambia?
Si unaona?
Na msiniambie sijui niko na mdomo naongeanga hivyo. Hakuna penye mnaweza
Huyo kuna kiburi.
Panganga mingi.
nipeleka. Na wewe pia ukiongea hapa uongea haraka haraka ama nitakutoa hapa. Na hiyo kofia yenye inakaa ya
Panganga mingi na ana aibu.
Nana anategemea za wenyewe.
sijui Osama.
Nakwambia na kuchukua mabwana za wenyewe.
Hawa watoto wenyewe
Sasa nyinyi nyote mkiwa watatu mnanifanyia nini? Mtanifanyia nini?
Mangwasha.
Simfanye hiyo kitu yenye mnataka kufanya.
Si basi ukuwe na heshima kidogo.
Ai, mi siogopi, siwezi ogopa.
Ubana heshima, sisi hatuna
Heshima
Utakuwa na
maneno.
ni nyinyi mko na heshima.
heshima.
Kama mwezi ni heshimu, mnataka ni waheshimu.
Ama daktari mkate tu shingo.
Unaona, si nilikuwa nimesema hivyo.
Na mnakaa hapa
Ama daktari mkate tu shingo. Huu ni kisirani, huu ni kisirani.
Yaani anaona aibu kukurudishia title zako na magari zako na mali yangu kutoka. Yaani ameona hata
Daktari, ama tumalizane tu na huyu
Hebu tusikie.
hakuna aibu.
dem.
Hebu nyamaza.
Nimesema kuna kitu yenye narudisha,
Ni aibu.
Sawa, sawa.
msikii.
Sawa.
Nakwambia utarudisha.
Sawa.
Msinipandishe hapa hasira, naweza kasirika hapa ni
Kaya, hebu tulia daktari unasemaje?
Utarudisha.
Yaani hii generation hii rika yenu hii kuna mko na shida ama inafaa msuluhisha ama shida ni kwa sababu
Utarudisha mwenzangu lazima.
wewe ndio uko na shida.
wakati wetu mambo kama hii kwa hiyo tendeka.
Wewe ndio uko na shida, unaenda kwa nyumba za watu wengine
Wakati wetu haikuwa itendeka. Kwa sababu naona vile hii rika inaendelea
Hata akaniheshimu hii miaka yangu.
Miaka ni
Huyu kako na pepo.
inahitaji kazi.
Imagine.
wewe uko na majini.
Kweli unaona sasa pia mimi nashindwa mbona na behave hivi badala atulie, arudishe tu.
Wewe uko na majini.
Lakini si kila mtu, si ndio?
Huyu ako na pepo fulani.
Si kila mtu.
Okay.
Anafaa kuombewa atolewe mashetani. Ndio at least
Na wewe uko
Lakini inafaa
arudi kwa mstari.
na majini.
asaidiwe.
Wewe ndio uko nazo, uko na nguruwe kwa mwili.
Mtoto yangu, mtoto yangu, sikia, sikia, sikia.
Sikia hapa sasa kenye unaambiwa kenye ya maana.
Nataka nikusaidie, nataka urudishe kila kitu cha wenyewe, lakini personally nitakusaidia. Nitakupatia kazi, upate kazi mzuri ambayo itakusaidia ujijenge.
Kwani unaona sina kazi?
Na baada ya hapo pia nitakusaidia.
We mzee wewe, we mzee. We mzee, we mzee.
Atakupea
Ukimpatia
Unaona sina kazi mimi?
kazi.
okay.
Usinishike. We unaona sina kazi?
Uko na kazi gani?
Unaona hapa sina kazi?
Uko na kazi gani?
Ati utanipea kazi? Mimi utanipea kazi ya nini?
Ni kazi gani uko nayo?
Cheki yako.
Ni kazi gani
Na baada ya hapo
We msini address hivyo vile
uko nayo?
Daktari ungemwacha tu arap
mnafikiria.
sikia, sikia.
alafu akimaliza.
Daktari unataka kumpatia kazi tena aenda haribu kwengine vile ameharibu kwangu, vile ameharibu kazi yangu.
Usimpe kazi. Achana na huyu ateseke aende kwa Inanja afanye
Wachana na yeye.
Nataka nimsaidie,
umalaya.
Kama we mwenyewe ndio
nimemwambia
Atakuaibisha.
unavaa Crocs, utanisaidia na kazi ya nini? Nguo ni moja tu kila siku kila siku.
nataka arudishe kila kitu ambacho sio chake, lakini nimsaidie sawa sawa, apate kazi ya halali na hata nimsaidie apate bwana wa halali sawa sawa.
Utanisaidia na nini? Viroboto wao.
Hii mambo ya kuchukua mabwana ya watu si vizuri.
Huyu hata akipata bwana atacheat.
Atapata bwana halali aje na nataka bwana mwenye ametengeleza mali.
Huyu hata akipata bwana atacheat.
Na nyinyi wawili
Sasa
Huyu ako na pepo ya umalaya.
mnashare bwana. Mnashare bwana na mnasema hapa sijui mnashare bwana kama mjaijua mnashare.
Oh, hatushei bwana. Wewe ndio unashare, wewe ndio
Kama
Ni wewe ndo
unashare bwana.
mjaijua
Wewe ndio
unashare na yeye.
mnashare.
unashare. Wewe ndio unashare na
Ni wewe ndo unashare na yeye.
Mnashare kama mjaijua.
Hata huna aibu.
Hana
Hii kitu
Ngo.
haba.
yenye huyu anapitia ndio bado unapitia kama hujaijua.
Hapana, hapana, ni wewe umeniumiza kiroho, ni wewe.
Hey, msiniletee mimi by the way, msiniletee.
huyu atakusaidia kweli?
Sasa Mangwasha tufanye hivi.
Ai.
Mimi sikiza, sikiza Mangwasha.
Daktari, malizana na huyu mtu.
We nyinyi hamsikii kitu yenye huyu mama na huyu mama ananiambia hamsikii.
Ni sawa. Ni sawa tumesikia. Si usikize nikushow. Daktari amesema atakusaidia. Unaelewa? Si ukuwe mpole urudishe vitu za wenyewe, utasaidiwa.
Wewe unataka kupigana.
Nimekupiga.
Na hii ni mwili ya kupigana hii.
Kama sisi tulishapigana tukachoka.
Wachana na mwili
Ukisema imagine.
Sasa mbona
Hata
Hata mkipewa
umeweka simu hapo?
utapoa.
ni simu yangu nimeiweka hapo.
Hata utapoa. Si ako na nyingi, hata ikifunjika si ako na pesa.
Yes, hata ikivunjika ataenda atafute bwana wa mtu.
Baada anakula pesa kwa duka.
Sasa hawa mama amsikii vitu hawa mama wananiambia.
Huyu ni husband snatcher. Huyu ni husband snatcher.
Hawa mama wanasema nini?
Najua hata ikivunjika ataenda alale na mwingine ampe dawa ya kulala aibe.
Ikivunjika. Mtu mwenye mnaita husband mwenyewe ni humanizer, mnaita husband. Amuoni hiyo?
Hata
Nyinyi ni naweza
Umanizer ndio maana unalala na
anaona
wafunza life
yeye.
aibu.
hapa saa hii, naweza.
Anaona aibu kwa sababu alimtupanisha pale, tukaenda na mume wangu nyumbani.
Aya, sawa. Hiyo imetosha basi, imetosha. So, sikiza.
Umejua wewe unaona mimi ndio mbaya,
Wewe si mbaya.
Na jelasio, na
usikii hizi vidomo ziko
Sawa,
jelasio.
hapa wewe.
wewe nyamaza.
We.
Sasa Mangwasha, wacha kelele.
Ulimi ni moto muone.
Sawa, tulia. Tulia hivyo. Sawa. So, sisi tunataka daktari.
Simio.
So wewe utafanya kazi yako, si tutoke hapa, unaona? Hii kelele mingi haiwezi saidia. Wacha tu huyu apate gari yake.
Na huyu daktari simbaie Crocs.
Sawa. So huyu apate gari yake, then tutamalizana, si ndio?
Sawa sawa.
Na wewe ukitoa hizo utabaki uchi.
Ni yako.
Si utabaki uchi.
Hata kama ni nataka kubaki yako si ni yangu, mimi ndio nimechagua na mimi ndio nimechagua hii
Ona, ona, ona hata ana mguo. Ona hata manguo.
Hii ni image ya umang'aa.
maisha.
Ona, mang'aa
Hiyo umang'aa ndio napenda, hii umang'aa yangu ndio napenda, hii umang'aa yangu
Aya, sawa.
Ndio sababu nanyang'anya mabwana za watu.
ndio napenda. Naweza pita hapa mara mingi na hakuna kitu yenye mnaweza nifanyia by the way.
Ndio sababu nanyang'anya mabwana za watu.
Hakuna kitu mnaweza nifanya.
Tafuta rika yako.
Hii kitu hata mtoke hapa muende mahali mnaenda.
Tafuta rika yako. Tafuta kijana rika yako.
Rika yangu wewe unajua mimi ni
Sijakwambia hata
Madhi achana naye, Madhi achana naye.
Ai.
Madhi nyamaza.
Cheki hapa hao mama wenye hawana kazi hawa.
Sawa. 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 Haya.
Ai,
Daktari.
Mangwasha anaitwa Mangwasha.
nitawaandika huko kwa nini?
Anaitwa Mangwasha.
Mangwasha na kucommand saizi.
Kwanza utoke, sio kuandika mtu. Nyumba ni yako.
Ah, sijui wako aje.
Upige simu kumangwasha na kucommand upige simu gari iletwe hapa.
Sipigi. Usikii maneno.
Mangwasha.
Tunaona kanapiga haraka.
Daktari kazi yako itafanyanga. Daktari kazi yako unafanyanga.
Daktari kazi yake
Unaona huo jeuri, sasa unaanza kuisha.
Ona, kameisha.
Kierere kierere kierere. Na hata hana kitu. Lazima afanye hivyo.
Hata na mdomo imefungwa.
Si unaona sasa mdomo imefungwa.
Tulia tu.
Eka loudspeaker.
Na uweke loudspeaker tusikie.
Eh, hello.
Hello.
Eh.
Hebu leta hiyo gari hapa.
Ah, sawa basi unipigie hata location nijue penye uko.
Sawa, nakupinia nini WhatsApp sahi.
Sawa.
Sawa, na ufanye haraka sawa? Ni waste hapa.
Is God. God is not a man.
Ah, wow, daktari, oh, thank you so much.
Oh. Who is God? Oh? Daktari kazi yako unafanya.
Hey, kazi yako fantastic.
Daktari kazi yako inafanya vizuri. Ndio maana leo unaona kama nimetulia.
Si unaona?
Leo sijataka vita.
Unajua sasa ningesema nimpunish, ningempunish tu bure
Tumetulia.
Huyo hata usimpanish daktari.
kwa sababu
Wachana na yeye.
Ukimpanish atateseka.
Usimtafutie kazi aende kwingine, ataharibu nyumba za watu. Ataharibu, wacha tu.
Mi daktari ningeomba kwanza umshughulikie, hata yeye umsaidie, hawezi kukua msichana mzuri.
hii dunia haifai uchukie mtu kwa sababu hata Mungu anatupenda si wote, sawa sawa, wabaya na wazuri, Mungu anatupenda sawa sawa.
Umshughulikie akuwe msichana mzuri. Hata kama ni kumuombea, umuombee hiyo pepo imtoke akuwe good girl.
Baada ya hapa akitaka kusaidika atanitafuta, nitamsaidia kwa sababu unajua mimi siwezi tafuta mgonjwa.
Daktari huyo hata si lazima kutafute.
Ah, mgonjwa anakutafuta.
Daktari itabidi ni yeye ndo mtafute sababu msichana ako na pepo.
Yes.
Kama unataka kumsaidia, mtafute tu umsaidie.
Msaidie tu. Msaidie tu daktari, msaidie tu.
Chenye kimenileta hapa ni gari patikane, hizo mambo zingine tutapalizia kwengine, sawa sawa.
Uwe tu kama mzazi.
Alafu mama pia nimekwambia baada ya hapo utanitafuta, nitakusaidia mambo ya mzee, sawa sawa.
Nitakutafutia daktari, nitakutafuta.
Mambo ya mzee.
Yaani kama umefanya hii kitu hapa mpaka sasa amefunga mdomo ile kama nini.
Wanawake na mdomo si nyamaze.
Hii.
Si nishasema gari inaletwa.
Unaona ameitisha gari haraka haraka. Daktari wewe, hakuna daktari mwingine kama wewe.
Wanawake na mdomo, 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 mdomo. Ah.
Hakuna daktari kama wewe.
Haya, so wacha tungoje hiyo gari.
Nitakutafuta njia zote.
Naongea kama.